Jina langu naitwa Johari Suleiman. Sisi hapo mwanzo tulikuwa na maji ya chumvi. Maji ya chumvi tumeishi nayo muda mrefu. Ilitakiwa wamekuja hawa DAWASCO wangetoa kwanza mabomba yale ya maji ya chumvi kwa utaratibu maalum, kisha na wao ndio wakaweka mabomba yao, kwa sababu maji yao yana presha kali na maji ya chumvi yanaeleweka, huwa yanatoboa chumvi, huwa inatoboa toboa mabomba. Sasa ukipeleka taarifa, jamani, huku sisi maji yanavuja, njooni mtuletee utaratibu tufanye nini, utakata wiki, mji wote bahari tupu, huoni mtu. Akija mtu kama alivyosema baba na mipira yake, sasa akifunga mipira ni yale yale. Sasa ni kero juu ya kero, na nataka kurudia, mkuu wa wilaya akasema tulikuwa tunatumia maji ya chumvi tunapewa pesa, tunatoa pesa nyingi. Si kweli. Mtu alikuwa akitoa pesa nyingi kufuatana na jinsi anavyotumia mwenyewe, sio kama anatoa pesa. Wewe umetumia maji kidogo, utatoaje pesa nyingi? Walikuwa na utaratibu wao maalum na tulikuwa tunalipa kwa mpangilio tulivyopangiwa. Maji ya chumvi yalikuwa yanaenda vizuri, haya na wasiwasi wowote. Na nyinyi kama mmekuja mtupeleke vizuri, na maji ya haya matope hatuyataki. Typhoid sisi Kigamboni hatuchemshi maji, hatujazoea kuchemsha maji kwa sababu maji yetu sisi yalikuwa ya chumvi. Ya chumvi utachemshaje? Tutaongeza chumvi. Kwa hiyo haya maji yenu ni matope matupu. Kwa hiyo tukaribishe typhoid Kigamboni. Jamani, tunaomba DAWASCO mtusaidie.
Serikali ikatuletea maji ya visima ya serikali za mitaa na tukafurahi sana maji hayo, na yametusaidia sana, na bei yake ilikuwa rafiki kulingana na maisha ya Mtanzania. Watanzania tumegawanyika, kuna wengine hali zetu si nzuri, kuna wengine nzuri, kuna wengine nzuri sana. Tukafurahi, tumeendelea na maji hayo muda mrefu sana. Baadaye wamekuja hawa mabwana wanaitwa DAWASA, wametuletea maji yao, tukayapokea, tukaanza kuyatumia. Lakini cha kushangaza mheshimiwa, bili ni kubwa mno, inatisha kwa maisha ya Mtanzania. Haya maji yetu Tanzania imejaliwa, ina mito, ina maziwa, na mpaka hata Waarabu wanategemea maji kutoka Tanzania. Lakini bei ya Waarabuni kule Misri hailingani na bei ya DAWASA ambayo tunatozwa sasa hivi. Hilo la kwanza. La pili, mheshimiwa, maji ni machafu kupindukia mpaka hivi sasa. Mimi nimetoka nyumbani kwangu pale, nimekinga kwenye ndoo nikaweka, nikaingia ndani, nimekuta tayari yameshaweka lea. Mpaka leo tangu mwezi wa 8 mimi nanunua maji ya kupikia na ya kunywa. Haya hayafai kulingana na umri wangu wa miaka 67 kuzaliwa. Natunza afya yangu nisije nikapata malazi ya ajabu ajabu kwa maji haya. Maji ni machafu. Hilo la pili, maji ni machafu. La tatu, mheshimiwa, nashangaa hawa mabwana wanakusanya pesa nyingi sana kwa mwezi, na mpaka watu wengine wanashindwa kulipa bili ya maji hii, wanakatiwa. Lakini mafundi wao hata sasa hivi ukiwafuata mitaani, bomba lilipopasuka wana mipira ile ya magari wanafunga na mpira, mheshimiwa. Sasa labda atatueleza manager, hiyo mipira inanunuliwa na pesa kutoka mfuko gani? Na mhasibu anaidhinisha ikanunuliwe mipira ije ifunge pale bomba lililopasuka badala ya connector.
Asanteni, asante meza kuu. Na mimi pia na kero au lalamiko kwa mkuu wa DAWASA ambaye leo tuko naye tunamwangalia uso kwa macho. Umefanya vizuri kujitahidi kuja na kusifu mkuu wa wilaya wangu. Bado na mimi malalamiko yanafuatana kama ya wale.
Manake malalamiko ya bei kuwa juu ya maji yanatufanyisha hatuna amani. Sisi kwetu kuanzia saa 1 usiku ndio maji yanafunguliwa. Maji yanafungwa kabisa, ufunguo unafichwa mpaka huyo aloficha usiku ndio anafungua, kwa sababu saa hizi yakitumika bei inakuwa kubwa. Lakini hata hivyo na kufungwa yale maji, watu kutwa nzima wasitumie, wangojee usiku ndio wajaze ndoo zao, kisha linafungwa bomba, utaratibu mwingine unaendelea. Uoni hilo kama kero, mkubwa wangu? Tunaumia watu wenu, roho tu za Mungu, lakini sio watu wenu. Mmetuita leo, tumekuja ili tuseme letu linotukera, hilo kero, tena kero kubwa sana. Sengine mwingine ndoo zake mbili tu, kwa mfano mwanachuo ana ndoo mbili, ushamjazisha zile ndoo, kakoga kafanyaje, asubuhi kamka nayo, akirudi chuo anataka kuchemsha, hana, anaomba jamani, saidieni maji kidogo niipike. Kweli utaratibu huo? Kweli hapo mtu yuko huru na maji ya DAWASA? Mwisho watu tunasema turudishieni yale yale ya chumvi tuliyoyazoea. Hatuna ulazima kunywa maji hayo. Kisarawe yako tunapata madumu, tunanunua nini tunanunua, tutakunywa tu yale, tutapika na kukoga, lakini sio kero tunaolipata. Na wote hali zetu sio sawa. Nimestaafu napata 100,000 kwa mwezi, kusema kweli imekuja bili shilingi 90,000 hivi, ile laki naigawaje eh? Na ukija ukikuta bili maji hapo hapo bila kitendo, bila kuchelewa, maji ka hao wanaondoka. Unaona, unakwenda kwa jirani, yeye kaamua maji yake kuyauza. Jirani kachimba kisima chake anauza, kuonekana anauza, kenda kupigwa topo, usiuze. Baada ya kupata maji chanzo kile pale, watu visima wamevichafua, hatuna tena kisima cha ndoo. Kwa hivyo wenzenu tunataataa, ununue dumu moja lile shilingi 500 upike na watoto, manake kama uchazaa na kulea bado hujakoma, na wajukuu hapo hapo hapo, sio utabaki peke yako. Kwa hivyo tunapata shida, mkuu wangu.
Mimi tatizo langu kubwa, sitaki kutoa histori. Nimezaliwa hapa, nimekulia hapa na kwetu Morogoro. Mimi nataka tu tufahamishwe, mmoja wa wananchi, taratibu zote za utumiaji ya yale maji. Kwa nini yanakuwa bei inakuwa ya kulalamikiwa? Ingawa matatizo mengine tunayaona wenyewe. Maana mimi nilikwenda pale hapo ofisini nikawalalamikia, uzalendo umenishinda. Kila inavyokuja na kila ninavyojibana bili bado inakuja kunizidi kichwa. Kwa hiyo leo nimekuja kulalamika. Lakini lingine, nilikuwa sikoge yale maji ya mvua kwa sababu alikuwa hayatoki wakati wa mradi wa mtaa. Sasa hivi mradi wa DAWASA yale maji yanatoka na koga na joto hili naona uzuri tu, kumbe ndio bei labda inapanda. Nataka nifahamishwe hivyo vitu, utaratibu gani wanatumia, na sisi ili ambao hata tukusoma tujue kwamba wanatumia hivi na hivi, na mimi nikitumia hivi itakuwa nimevuka lengo hapa la matumizi yangu. Hicho ndo tunataka kwamba kwa meneja tukifahamu. Na kingine kwamba ule utaratibu kama alivyosema mwenzangu pale katika akaunti, wengi kisomo chetu kidogo kimekuwa kimevuka mipaka, tumefika mpaka Ulaya lakini hatujaelewa. Sasa ukishatuelekea katika nani, mpaka utafute mtu au uende kwa mtu, bwana nisaidie hapa, amrushie, na hasa kwenye kurusha, hiyo inakuwa kidogo na matatizo. Na ukienda kwa wakala kwenda kurusha, mwingine vile vile anakuwa hajui, anakupa pengine kirisiti hata maandishi yakionekani. Hilo ni tatizo. Kwa hiyo tutafute mfumo mwingine. Nasema mfumo wa maendeleo hasa yanapoanza, na mfumo wa DAWASA kuingia Kigamboni wilayani ni mfumo ambao mpya unakuja kutuanzishia. Kwa hiyo maendeleo yanapoanza yanakuwa ni magumu. Kwa hiyo sisi tuseme tu kwamba kwa wenzetu wataalamu na meneja mkuu hapa atatufahamisha na atuongoza, atupe elimu fupi ya namna tutakavyotumia maji ili kupata nusura ya malalamiko na ofisi yao. Na tushukuru kwamba wale wananchi wote na mheshimiwa ukalipokea swala letu la kero. Na mngekuwa mnafanya hivi mkatusikiliza kero zetu alafu mkaja mkatusikiliza, mngekuwa watu wazuri sana.
Mimi kwa jina naitwa Suma Oliver Ipungu. Mimi ni mzaliwa wa Kigamboni, mtaa Feri.
Ujio wa DAWASA kwa kweli ni mzuri kiafya, lakini hapo hapo niseme si mzuri kwa sababu huku tumeishi bila maji kwa muda mrefu na wameingiza kwenye miundombinu ambayo ni ya wananchi waliopata shida bila wenyewe kuja kuongea nao. Tuliongea nao sisi tu viongozi, tukawaomba kwamba shukeni mje kuwaona wananchi. Kuna sehemu nyingi mimi huwa natembea na safiri. Nilienda Moshi, watu wana mabomba mawili, wana maji ya chumvi ya kujitolea na maji mengine. Lakini hapo hapo walipoweka sawa, wakafunga, wamechukua ofisi. Hizo ofisi walijenga DAWASA. Serikali ni nini? Ni nani? Ni mimi na nyinyi DAWASA. Kama ni mimi na nyinyi DAWASA, hamstahili kuchukua vitu vya watu ambavyo walitoa jasho lao bila kuwashirikisha. Wamechukua mpaka mamota, ofisi wanazitumia, wamechukua makompyuta, wamechukua viti. Hatuelewi. Sisi je, tuliokuwepo pale tulikuwa tunafanya shughuli gani? Hatufai. Okay, fine. Mimi nimewapeleka kwa muda wa siku chache tu, siku watu 600 wanawajua? Hawafahamu mpaka sasa hivi. Kuna wengine mpaka sasa hivi, Mheshimiwa DC nakwambia, hawajasomewa mita kwa sababu ya ushirikishwaji. Hawakutaka ushirikiano baina ya waliokuwepo na sisi na wao wanaoingia.
Hoja ya kwanza ya msingi ilikuwa ni kwamba kuna malalamiko kwamba bili ni kubwa. Bili ya maji ya DAWASA unit moja ni shilingi 1663 na unit moja ni lita 1000, tanki la lita 1000 ndio unit moja ambayo ni 1663. Na bili zetu sisi kila mteja amefungiwa mita. Kwa hiyo unalipa kutokana na matumizi ya kwako. Kwa hiyo anayetumia unit 5 hawezi kulipa, anayetumia unit 5 hawezi kulipa sawa sawa na mtu ambaye anatumia unit 15. Kwa hiyo umefungiwa mita nyumbani kwako, matumizi yako ndio gharama ya bili ambayo utakayoipata. Hapa tulipo kuna mtu alipata bili ya 5000, kuna mtu alipata bili ya 20,000 kutokana na matumizi yake binafsi nyumbani. Na kwamba bili kwamba 1663 ni gharama kubwa sana. Sisi hii bei tunapangiwa na EWURA. Sio kwamba DAWASA inaamua kwamba maji tunauza 1663. Tunapangiwa na EWURA. Kwa hiyo mchakato wa kubadilisha bei ya maji lazima usimamiwe na EWURA. Kwa hiyo kama DAWASA tumelipokea, talifikisha ngazi husika kwamba kuna malalamiko kwamba bei ziko juu, ili mchakato wa kuangalia bei ya maji ufanyike. Kwa hiyo EWURA ndio wenye dhamana ya kupanga bei ya maji. Kwa hiyo tumelipokea kama DAWASA, tutalifikisha kwenye ngazi husika ili iweze kufanyiwa kazi. Kuna hoja nyingine, maji ni machafu. Naomba kulipokea kwa sababu hakuna uthibitisho kama maji ni machafu. Naomba nilipokee, tuna wataalamu wangu niko nao hapa, tutalifanyia kazi kuthibitisha hiyo kama ni kweli na tulifanyia kazi. Lakini maji yetu yanatibiwa kutoka kwenye mtambo kule, yanakiwa calcium vizuri, lakini kama kuna changamoto hiyo, wataalamu wako hapa watalithibitisha, tutalifanyia kazi. Kuna hoja ya kwamba pakitokea uvujaji tunafunga manati. Of course kuna changamoto ya vifaa tunavyo, lakini ile kufunga manati tunafanya kama huduma ya kwanza ili maji yasiendelee kupotea. Kwa hiyo yule fundi atafunga manati, lakini baadaye aje store achukue connector aje adhibiti. Kwa hiyo tunafunga manati kama huduma ya kwanza, kwa sababu anapotoka hawezi kutoka na connector 100, hajui kuna uvujaji kiasi gani. Kwa hiyo ile kama manati ni huduma ya kwanza, baadaye anakuja na connector anadhibiti ule uvujaji. Kuna issue ya mzee amesema kwamba kila mwezi anapata akaunti tofauti. Malipo yetu yote yanapita serikalini. Kuna kitu kinaitwa control number. Sasa hivi ukienda kulipa kodi ya majengo unapewa control number. Ukienda sehemu yote unapewa control number. Kwa utaratibu wa DAWASA kila mwezi unapewa control number mpya na yale malipo yanaingia serikalini. Kwa hiyo huo ni utaratibu wa serikali, sio utaratibu wa DAWASA. Sio kwamba kila kwamba yanakwenda kwa mtu binafsi. Huo ni utaratibu wa serikali. Kila mwezi unapata control number mpya ambayo unalipia, malipo yako yanaingia serikalini. Kuna issue kwamba mmesema hamtaki kupokea message, mngependa mpokee makaratasi kwa maana ya bili. Hilo tumelichukua. Hayo ni mawazo na mimi kama manager nimelichukua, nitafikisha ngazi husika tuweze kuona namna ya kulifanyia kazi. Kulikuwa kuna changamoto, mzee alisema tulikata maji makusudi kwa wiki mbili. Kwanza Naomba radhi kwa hilo kwa sababu hiyo sio sahihi. Hatukukata maji kwa wiki mbili makusudi. Bomba lilipasuka baharini pale. Unafahamu kwamba maji ya Kigamboni yamevuka baharini. Bomba la inchi 16 lilipata hitilafu likapasuka. Kwa hiyo ndani mafundi wangu walikuwa wanapambana usiku na mchana, maji yakitoka asubuhi alfajiri. Asubuhi alfajiri wanawahi kwenda kudhibiti. Yakirudi ibidi tutoke. Kwa hiyo maana ilichukua muda mrefu kwa sababu ile bomba liko baharini. Kwa hiyo uvujaji ulikuwa umetokea pale baharini. Kwa hiyo alfajiri kwa tunaamka kwenda kujaribu kudhibiti, maji yakirudi inabidi mtoke. Kwa hiyo tunashukuru tukafanikiwa kudhibiti na hali ya huduma ya maji ikarudi kama inavyostahili. Kuna swali nyingine kuhusu gharama za maunganisho ya maji. Gharama za maunganisho ya maji ziko tofauti. Kwa mfano, mtu ambaye yuko mita 5 kutoka bomba la DAWASA, gharama yake itakuwa tofauti na mtu ambaye yuko mita 15 kutoka bomba la DAWASA lilipo. Kwa hiyo hizi gharama haziko uniform. Kwa hiyo kila mtu atachajiwa kutokana na miundombinu imepita umbali kiasi gani na maji anachukuliwa kutoka kwenye bomba la ukubwa kiasi gani. Mtu anayechukulia maji katika bomba la inchi 3 ni tofauti na mtu anayechukulia maji katika bomba la inchi 1.5. Kwa hiyo gharama zinatofautiana. Na sera ya DAWASA ni kwamba ili kudhibiti uvujaji, watu wote wachukue maji ndani ya mita 50. Na kweli kuna maeneo ambayo bado huduma haijafika, tunapambana tuhakikishe kwamba wananchi wote miundombinu inapita ndani ya mita 50 ili kuweza kupunguza gharama za maunganisho mapya. Kuna swali nyingine nadhani imejirudia la uvujaji ambalo nishaliongelea. Kuna issue ya mwisho ambayo ameongelea mama. Mama alikuwa ni mfanyakazi wa jumuiya ya feri. Sasa kuna changamoto, hatukuweza kuchukua wafanyakazi wote tuliowakuta. Kuna maeneo Tuamoyo tulichukua mzee Masele kama fundi, kuna maeneo tulichukua Tungi tulichukua mzee Credo kama fundi. Hatuwezi kuchukua wafanyakazi wote ambao tumekuta katika jumuiya. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa. Kwa hiyo tunachukua wale ambao tunaona kwa wakati ule wanastahili kutusaidia. Anasema kwamba hatukuwashirikisha. Uzuri mtendaji yupo hapa. Makubaliano yote, kuna mikataba ambayo tumesaini na mtendaji yupo amesaini kwamba tunachukua jumuiya kwa utaratibu 1 2 3. Kwa hiyo jumuiya zote zimechukuliwa kwa kufuata sheria. Hakuna mradi ambao umechukuliwa kinyume na sheria. Tumefuata sheria na mtendaji ameshirikishwa, amesaini na mikataba ipo. Kwa hiyo yote kilichofanyika kimefanywa kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba kuwakilisha.
Ni mwanzo mzuri ambapo tumekutana tunajadili changamoto zetu. Na changamoto zozote pale kwenye mradi mpya hazikosekani. Ni sawa sawa unavyojenga nyumba yako, unapohamia fundi akikukabidhi, ukilala si ndio unajua kuna vuja? Si ndio unajua anatakiwa kurepea, si ndio jamani? Hapa mmeongea vizuri. Miradi ya maji ya DAWASA, miradi ya maji ya kutoa huduma ya maji Kigamboni tangu miaka hiyo ya 69 mmeongea vizuri hapa. Na miundombinu inayotumiwa leo na DAWASA ni miundombinu ile ambayo ilikuwa kipindi hicho, si ndio jamani? Na mama hapa ameongea vizuri kwamba maji ya DAWASA yana presha kubwa, na kwa vile inatumika miundombinu ile ile ya zamani ambayo inatumia maji ya chumvi ambayo hayana presha kubwa, tafsiri yake ni kwamba kisayansi na kila mtu anajua maji ya chumvi yanakwangua mabomba, yanaweka kutu. Lakini kwa sababu maji yale yalikuwa hayana presha, ndio maana maji yale yalikuwa yanatoka ni masafi. Leo mabomba yanapasuka kwa sababu presha ya maji ya DAWASA ni kubwa. Kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Kwa vile maji ya DAWASA na presha kubwa na miundombinu inayotumika ni ile ile miundombinu ya zamani ambayo ilikuwa inatumia maji ya chumvi hayana presha kubwa, ndio maana maji haya yanatoka na mabakibaki ya kutu. Tumeelewana jamani? Hiyo ndio tafsiri rahisi ya miundombinu, kwa sababu miundombinu ni ile ile na huduma ni zile zile, kilichobadilika sasa anaingia maji ya DAWASA, sio maji ya chumvi. Kwa hiyo niwatake wataalamu sasa wa DAWASA, na mimi nataka niwaambie wananchi, kipimo cha maji masafi sio kwa kuyatazama kwa macho. Unaweza ukaona maji haya ni meupe, unaona mpaka ndoo nyeupe mpaka kule chini, lakini maji hayo kisayansi yakipimwa ni machafu.
Kwa hiyo mjue kwamba tunapokunywa maji na tunaposema tunahitaji kuwafikishia wananchi wetu maji safi na salama, hatufikishi maji meupe tu. Kwa hiyo maji haya ya DAWASA nataka niwaambie yamethibitika ni salama. Sasa masuala ya uchafu ambao unatokana na uchakavu wa mabomba na presha ya maji haya niwaachie DAWASA mfuatilie. Na mimi ninataka niwaambie maji haya tunayonunua ya kwenye madumu mnayoona masafi kwa macho ambayo hayajathibitika na ile viwango, wanaweza kwenda kuchotea hata maji ya kwenye chemba, kwa sababu ukiangalia ni meupe. Tutakunywa maji machafu. Na lengo la serikali ni kuhakikishia na wafikishia huduma safi na za uhakika na zenye ubora. Kwa hiyo swala la maji ni machafu, nataka niwahakikishie ni machafu kwa sababu ya pressure na mabomba yale ya miundombinu wanayotumia yale yalikuwa maji ni ya chumvi na chumvi na kwangua, ndio maana yanatoka machafu. Sasa niwaachie DAWASA kazi hiyo, mwangalie, mtumie namna gani mbadala ya kuhakikisha maji yale kwa kuyatazama yawe masafi, yawe meupe. Tumeelewana jamani? Hilo ni moja. La pili, hakuna mtu anayepinga kwamba maji safi na salama yanaweza kutusaidia kwa kiwango kikubwa kupunguza magonjwa mengi ya tumbo. Huduma hizi zimefika, ni bora na ni salama. Sasa changamoto ya bili kubwa za maji, meneja ameongea vizuri wa DAWASA. Bili za maji zinapangwa na EWURA, hao ndio wanadhibiti bei za walaji. Sasa nimtake meneja wa DAWASA kiandaliwe kikao kingine kikubwa ili wananchi wa Kigamboni wapate fursa na wao ya kutoa maoni yao kama wadau, kwa sababu kipindi EWURA inaandaa bei za bili za maji, Kigamboni walikuwa huduma hizo hakuna, walikuwa wanatumia maji ya visima, kwa hiyo hawakupata fursa ya kutoa maoni yao, si ndio jamani? Kwa hiyo swala la bei tuwaite EWURA na DAWASA, tuandae kikao kikubwa, waje hapa watueleze uniti moja shilingi 1663 inatokana na nini? Tujumlishe pale, tugawanye, tutoe mpaka tuone sasa kweli hii bei ni halali. Sasa hivi wananchi wanalalamika kwa sababu anaona tu ni 1663, hajui imepatikana vipi, si ndio jamani? Kwa hiyo niwaombe. Lakini lingine ambalo limelalamikiwa hapa, DAWASA na nyinyi mbadilike. Kwa vile hawa ni wateja wenu, lazima mtafute namna ya kuwa na mawasiliano yenye uhakika muda wote. Jambo la kwanza, kama DAWASA mnataka kufanya ukarabati wa miundombinu, mnakata maji, lazima mtoe taarifa. Kama mnatumia mifumo ya control number kuambia watu bili za maji, muandae mifumo mingine ya kuambia kesho kutwa tunakata maji, ili huyo mwanafunzi na mwananchi ambaye yeye ana siku nzima hayupo, akija basi achote maji, ajikusanyie maji ya siku mbili, siku tatu. Baada ya kupewa taarifa tutakata maji. Igeni mfumo wa TANESCO. TANESCO wenzenu wakikata wanasema sababu ni nini kwanza. Hapa unaingia mgogoro na wateja wako kwa kutokuwa na mawasiliano. Umenyanyuka unasema bomba lilipasuka huko la Ruvu, hawa hawajui. Wangekuwa wanajua changamoto hizo za kupasuka kwa bomba, ungewaeleza huduma hii imesitishwa kwa sababu ya changamoto hii, mafundi wako site, tunatarajia huduma itarudi muda fulani, ili mama ajue anaenda kwenye biashara zake, lakini muda huo arudi ambapo maji yatakuwepo. Vinginevyo sasa wakina mama wataacha kazi, wanashinda kwenye mabomba na hawajui maji yanakuja lini. Tumeelewana jamani? Hapa nimeona tatizo ni mawasiliano, na lingine lugha, lingine lugha. Na umeona kikao cha leo waongeaji wakubwa ni wakina mama. Kina mama oye! Hawa wakina mama ndio wanaojua changamoto za maji. Na leo umeona wameongea kwa wengi, wengine mpaka mikono sitaki kuwapa, wananyanyua mikono.
Sasa gombana na kila mtu, usigombane na mwanamke. Sawa bwana? Ukigombana na mama kazi yako iko hatarini. Kina mama oye, andaeni utaratibu mzuri wa kupata habari. Na kama uniti moja ya maji unauza shilingi 1663, anapokuambia bomba lako limepasuka, ina maana wanamwaga hela kule. Nguvu unayochukua ya kwenda kukata maji, nguvu hiyo itumike kuja kuzuia mabomba yasipasuke. Tunataka kuona usawa. Sio maji yaliyotumiwa ndio yanakuumiza, unakuja kuwakatia wananchi maji, wakati maji yako yaliyopasuka huko yanaharibu miundombinu ya barabara, yanaingia kwenye nyumba za watu. Huchukui hatua. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo ni watake DAWASA pale huduma ya maji, maji yanakatika, maji yamepasuka, toeni taarifa. Na mnapopewa taarifa ya kukatika, maji yanamwagika, chukueni hatua, acheni huduma za kwenda kukata maji. Njoni mtengeneze mabomba, maana haya si ndio maji mnayouza, huku yanamwagika bure. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo nataka hilo nione mabadiliko ndani ya wilaya ya Kigamboni. Tumeelewana jamani? Sasa mimi niwaombe wananchi wa Kigamboni, mabadiliko kwenye jamii yanakuja na changamoto nyingi, na sisi ndio wanufaika wakubwa wa huduma hii. Na mimi nataka niwaambie gharama za kutumia maji ya DAWASA na gharama za kutumia maji ya kisima, huwezi ukalinganisha, gharama hizo ni tofauti. Leo unatumia maji ya kisima ni ya chumvi, unaona ni ya bei rahisi. Nataka nikwambie ni swala la muda. Wale wenye mabomba ya maji ya chumvi wanajua shughuli yake ndani. Mabomba yanakatika, ukarabati ni mkubwa, kutu, masiki yanachakaa. Nyinyi ni mashahidi, kweli si kweli? Kwa hiyo tusiahirishe tatizo wakati kuna ufumbuzi wa kudumu. Jambo kubwa, tushikamane sisi kama watumia maji, DAWASA na EWURA, tukae kwa pamoja tujadili changamoto hizo. Huduma ya maji safi na salama tunahitaji kama kwenye maeneo mengine wanavyotumia maji. Na hii ni ahadi ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tumeahidi kuwapa watu maji safi na salama. Sasa hatuwezi kuufunga huu mpango wa kuwapa watu maji safi na salama, ila changamoto zinazopatikana kwenye huduma hii sisi kama wadau lazima tukae tujadili pamoja. Kwa hiyo niwahakikishie wananchi wangu, changamoto za maji yanatoka machafu DAWASA wanaifanyia kazi. Changamoto ya bei ya 1663 imetokana na nini? Tutawaita EWURA ambao ndio bei elekezi, na nyinyi sasa kama wadau wa watumia maji ya DAWASA muweze kupata utaratibu huo upya. Na pale kwa sababu tutakuwa na EWURA tutaongea mambo yote. Tumeelewana jamani? Tumeelewana? Lengo la serikali ni kuboresha huduma. Na mimi sioni shida, sijajua DAWASA mnafanyaje. Mimi nataka niwaambie huduma ya DAWASA ni rahisi kuliko ya umeme. DAWASA unaweza ukalipa kidogo kidogo, kweli si kweli? Tumeelewana? Wanakata? Sawa sawa. Sasa tusikilizane. Basi tusikilizane. Tusikilizane. Tusikilizane basi. Tumeelewana jamani? Mimi hapa ndo nawaambia sasa, yeyote atakayekatiwa maji na DAWASA kuanzia leo afike ofisi ya mkuu wa wilaya, deni analodaiwa na utaratibu wa kulilipa kwa awamu. Mimi nitaongea na DAWASA. Tumeelewana? Nisikilizeni sasa. Kina mama oye, mimi niko hapa kuwapa majibu ya changamoto zenu. Ila kama nyinyi mmeshikilia matatizo hamtaki yasikilizwe na kupatiwa majibu, tunaweza tukaacha. Mimi nawaambia hivi kuanzia leo, yeyote mwenye deni la DAWASA ambaye amekatiwa maji afike ofisini kwangu kwa mimi mkuu wa wilaya, deni analodaiwa na andae na utaratibu wa kulilipa kidogo kidogo. Kama utasema leo unalipa hii, baada ya wiki mbili unalipa hii, baada ya muda fulani deni limeisha, Mimi nitaongea na DAWASA, watakufungulia maji kwa masharti kwamba na wewe ulivyopanga deni lako utakavyolilipa kidogo kidogo utekeleze. Tumeelewana? Kwa hiyo tuko hapa kutoka kwenye changamoto hizi zilizotufikisha hapa, na haya ndiyo majibu na hapa mimi mkuu wa wilaya. Tumeelewana jamani? Na dawa ya deni ni kulipa, ila nakubaliana wote baada ya kuandika barua kwangu. Tumeelewana mama zangu? Mimi ninahitaji mpate huduma ya maji safi na salama. Mimi ninahitaji mpate maji ambayo sio ya chumvi. Mimi ninahitaji mpate maji ambayo muda wote mtakuwa na hakika na afya zenu. Hatuwezi tukasema turudi kwenye maji ya chumvi.